Mwananchi mchongo ni kujisajili, na tupo na mmoja wa influencers ambao wanahakikisha kwamba wananchi wanajisajili siku hii ya leo. Alama 3, jumla alama 6 katika msimu mmoja dhidi ya Geita Gold. Doro.
Unajua Geita Gold wametuheshimu sana, alafu wamekuja wakaona kabisa sisi tusipojipanga basi tutawapanga. Kwa hiyo wamehakikisha kwamba wamelinda mlango wao vizuri na tukahakikisha kwamba wanapata goli moja ambalo sisi limetuongezea alama 3. Sasa hivi tuna alama 52 nadhani. Tumevuka kiwango ambacho tulikuwa tunakitaka sisi. Hatutaki magoli sasa hivi tunataka point tu.
Kwenye press mwalimu aligusa kwamba kati ya wachezaji hatari wa Young Africans ni Azizi Mudathiri. Azizi alimtaja kwamba atamkabili siku ya leo, ndiye amewapa alama 3 Young Africans.
Unajua Gamondi mjanja sana. Yaani wewe ukija na mawazo yako yeye anakubadilisha. Na leo kama mmeona kwamba alikuwa anamtaja hata Pacome, lakini Pacome mwisho wa siku kaingia kipindi cha pili nadhani, na akabadilisha mchezo kidogo tofauti na alivyokuwa anadhania. Leo tumecheza kwa sababu ile Yanga leo kwa naitaka kwa namna yake leo sijaiona, lakini najua yote tukielekea maandalizi ya mechi yetu ya Jumapili. Unajua Jumapili tuna mechi ngumu sana ambayo hii ndio derby sasa hivi, yani Azam na Yanga ndio mechi kubwa sana inayosubiriwa. Na imani tukishinda hapo tukaondoka na pointi 3, basi huko kwingine tutafanya bwelele tu kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kufanya.
Pengine katika Mzizima Dabi, mechi ambayo Prince Dube hatokuwepo na tetesi zinasema anahusishwa na klabu ya Simba Sports Club. Yanga imewarahisishia kwa kiasi gani?
Haijaturahisishia kwa sababu bado tuna watu ambao tunatakiwa tuwalinde sana tupate zile pointi 3. Unajua kama hata Dube hayupo, kuna yule aliondoka kwetu, naye pia tunatakiwa tumwangalie kwa jicho jingine kwa sababu anacheza vizuri, anajituma, na yeye anataka ahakikishe kwamba mwaka huu basi anaondoka hata na kile kiatu cha mchezaji bora.
Pengine unaonaje mwenendo wa Young Africans? Mechi zote za NBC uliochezwa hapa wamebeba alama 3. Watu wanasema uwanja uitwe Yanga Complex.
Kwa mtazamo wao, lakini kwa sababu hata wenyewe Azam wenyewe wanauhofia. Lakini sisi tunaomba endapo ikitokea basi Bakhresa atuuzie uwanja, atupe tu, sisi tutampa hela kuliko kujenga pale, sisi tuhamie Chamazi, makazi yetu yawe huku rasmi.
Next stop Mamelodi Sundowns katika mashindano ya klabu bingwa.
Yaani hiyo mechi tutamaliza taifa afu sasa tutaenda kupiga picha.
Lakini clip yenu ile ilisambaa, mnahuzunika kweli baada ya kujua mmepangiwa Mamelodi.
Hapana, ile clip ilikuwa ni before. Lakini baada kuna clip ambayo mimi ninayo ambayo ndio tulikuwa tunashangilia. Lakini mtu aliyechukua kwenye akaunti yangu mimi aliona ni before pale, kwa hiyo akazusha tu kwamba oh, sijiona baada ya kupangiwa Mamelodi wamepoa. Hapana, ipo ambayo after. Sasa kama wakitaka mimi nitawatumia pia phone tulivyoshangilia, kwa sababu unajua klabu kubwa zinapokutana na mpira ambao unaenda kuchezeka, na imani kwa mechi hii hapa, I swear taifa litaingiza hela kinoma kupitia mechi yetu sisi na Mamelodi. Yaani umeangalia tulivyotajwa tu sisi, hakuna timu iliyokuwa inaongeleka zaidi ya Yanga na Mamelodi, kwa sababu ni timu ambazo zinakutana kwenye ubora, alafu zote ziko juu kwenye ligi za nchi zao. Kwa hiyo na imani kabisa tukikakaa sana vibaya Mamelodi tutawapiga 4, alafu kule South tutaenda kusawazisha tupate angalau hata sare tu tumalize mchezo.
Mamelodi ya Mkwena.
Hiyo hiyo unayoiona wewe. Hiyo hiyo unayoiona wewe. Ubuntu, mjiandae. Tarehe 5 sisi tuko.